E bana, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanalifuatilia chimbo letu YouTube, tunapatikana kama Chimbo la Hip Hop, Instagram JR Junior TZ, na tunapatikana vile vile pia maeneo ya TikTok JR Junior TZ, Facebook JR Juma Junior. Na sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana vinaendelea. Nikaona leo siwezi kuacha siku ipite, lazima nizungumze na ndugu zangu ili tuone pia yani wao wanazungumza nini, wana vitu gani vya ziada kuhusiana na posti zao ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao tofauti ya kijamii. Kwanza kwenye laini yangu nipo na Ashraf Lukamba, mshikaji ambaye wiki kama mbili hapa nyuma alikuwa wa moto sana, yani unaona kabisa mbona kama mwanangu kawaka, ashikiki, anafoka tu, achaneni na mimi, mnajua mimi mwenyewe nimehaso na vitu vingine kama hivyo. Juzi amezungumza kuhusiana na message au ujumbe ambao kautoa Ibraah kutokea pale Konde Gang. Ibraah amesema kwamba ameomba kuondoka kwenye lebo yake, lakini Harmonize amemuomba amlipe kitita cha pesa taslim ya Kitanzania shilingi bilioni 1. Lukamba kaongea maneno mengi sana, jamani, naombeni mumuelewe na nini, changieni na vitu vingine kama hivyo. Lakini tupo na Lukamba. Mambo vipi Lukamba?
Bana, poa, ni aje mzee baba?
Ah, mzuka sana za siku nyingi.
Ah, siku nyingi ni fresh. Tupo kama tupo, niambie ndugu yangu.
Salama. Sasa nataka leo uniambie muktadha wa ambacho umekiandika kuhusiana na issue ya Ibraah. Unafahamu nini na ni nini ulitaka kuzungumza kwa mapana pale kwenye ujumbe wako?
Mimi nikiwa kama kaka, maana sasa tunakaa kwenye upande kama kaka, kama kaka wa taifa, kama blaza ambaye anaangalia wadogo zake since wanaanza kutoka mpaka walipofika. So unajua kuna kasumba fulani sasa hivi imekuwa kwenye hili game la sasa hususan muziki wetu wa Kitanzania. Huu muziki umekuwa ni muziki wa kusujudiana sana. Yaani huu muziki mpaka umsujudie huyu ndio ufike sehemu fulani, bila huyu kusema hiki kwamba yani wewe huwezi kufika bila hiki. Unakuta watu wana talent, wanafanya vizuri lakini hawawezi kufika sehemu fulani kwa sababu tu fulani, yani fulani. Sasa hizi zinatakiwa zitoke. Huu ni ushamba. Unajua game likishakuwa na haya mambo udikteta, kuna muda mwingine watu watashindwa kufocus kwenda mbele, hatuwezi kufika international. Kama sisi wenyewe kwa wenyewe tunataka mpaka mtu akuamkie shikamoo marahaba ndo mwambie pita au nini. Sasa ni mambo ya kizamani sana. Sasa mimi nimekuja kuona kwenye issue ya Ibraah, ana post kidogo analalamika. Of course mimi naijua hii issue, nazijua nyingi sana kwa sababu ni issue ambazo zipo, sisi tunaelewa hizi sisi ni maspy, tunaelewa, kuna mada tunaletewa, tuna nini. So unaona kabisa madogo wanatamani sana kufika sehemu malengo, lakini unaona madogo hawapewi ile nguvu, ile support kama ile kweli, ile haki kweli. Watu unapoamua kumsupport mtu, unajua unapoamua kummanage mtu au unapoamua kumtoa mtu kisanaa, kama unaamua kuinvest pesa yako au unaamua kumtoa, basi weka ile nia, weka ile kweli, kama vile ambavyo wengine wanafanya, kama vile ambavyo ukiangalia kwa mfano kama mtu kama Diamond anapofanya, akiwatoa wasanii anatoa, unaona kabisa powerful yake, anaweka nguvu, anaweka hela, anaweka nini, anaweka nini, unaona kwa namna moja nyingine unaona kwa namna moja nyingine ana push muziki unakuwa, na ndio maana unakuta hata au mablaza zake wanaweza kufika kwenye level ambayo leo mpaka wanaamua kuweza kusema kwamba wana support watu. So unaelewa sasa kitendo cha yule dogo kuja pale kulalamika mbele za pale, ile kwanza pia ni kama unamuona kabisa dogo kama haiko sawa, kwa sababu ile inakuwa sio sawa, kwa sababu kuna uongozi. Unaelewa, kuna uongozi ambao wangeweza kuongea nao vizuri, angefuata taratibu akafanya nini, kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza kuviwakilisha kwenye jamii alafu jamii ikakukataa au jamii ikaanza kucheka kwa sababu na wewe ulivyowakilisha jambo, lakini ni kutokana na elimu. Sasa mtu unafikiri mtu anaweka si mix by Yashi, lipa namba. Sasa mtu akulipe bilioni, ndugu yangu tukuchangie bilioni kwa lipa namba, rafiki yangu. Yaani mtu tu kiolela olela tu bilioni. Bilioni ni hela nyingi. Unaelewa, bilioni ni hela nyingi sana ambayo yani kuna utaratibu fulani, kuna vitu fulani unatakiwa ufuate, lakini sasa kule ni kuchanganyikiwa. Sasa unapata unawasaidieje hao? Kwa sababu hata kama kusema uendelee kwa cheka, uendelee kwa zihaki kwamba mambo hivi na hivi, sana sana unasababisha watoto kupata depression, kupotea zaidi.
Umeelewa? Imekuwa ni kasumba sana, hata Ibraah tu. Unaokiangalia hata Macvoice, unaona ni dogo ambaye anajitahidi, anafanya vizuri, anafanya hivi, lakini hamna chochote ambacho unaona kabisa hiki kinaweza kafanya madogo hawa wakaendelea. Madogo mpaka unakuta watu wanaamua sasa kwenda kuperform kwenye mazizi ya ng'ombe. Unakuta mtu brand kubwa, lakini sasa mtu atakula brand?
Nani ka perform kwenye zizi la ng'ombe?
Shughuli hiyo na clip ya Macvoice ana nani ana trend, si yuko kwenye banda kama la zizi, si banda kama la zizi la ng'ombe, rafiki yangu. Mtu anaenda, mtu ana kipaji, mtu talented, mtu anatoa mangoma makali, mtu ana maviews karibia milioni 41 sijui huko YouTube. Alafu leo mtu anaenda kuperform sehemu ambayo haina hata hadhi yake, lakini sasa atafanyeje? Itabidi aperform kwa sababu ana kitu. Yani usimamizi unakuwa ni mdogo. Wasimamie watu wanapoamua kuwasimamia hao madogo, wawasimamie ile inaitwa haki lillahi kabisa, kwamba bwana hao madogo wasimamiwe vizuri.
Sasa
Sio wanakuwa wanaendaenda tu, madogo wanakuwa wanalelewa na wanawake, unaona madogo wanasapotiwa na wanawake. Wewe mziki unategemea usapotiwe na mwanamke ndio mziki ukue? Wewe mziki gani?
Lukamba, hem tafadhali tafadhali ndugu yangu. Wewe nani kakwambia Ibraah au Macvoice anasapotiwa na mwanamke?
Wewe utaelewa ya mjini uyajui. Wewe tukuelekeze sisi watu wa mjini.
Ah, nielekeze.
Sisi ndio tunakuelekeza sasa mambo ya mjini.
Mhm.
Uliza waambiwe, uliza waambiwe, wanaojua wanafanya. Madogo wanajipambania sana, madogo wanajipambania sana. Na madogo wanatulalamikia muda mwingine, mablaza hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na sasa tunaamua tuongelee, kwa sababu hata kama akisema tunyamaze, tutanyamaza vipi? Mimi mwenyewe nafanya muziki ndugu yangu. Mambo ni mengi ninayokutana nayo huko, tunakutana nayo ni mengi.
Mm.
Watu wanakuwa ni mambo vitu vingi. Sasa inabidi tuongee, sasa inabidi tuongee, watu wajue namna gani wanawasaidia watu.
Na
Wasaidie watu, sio kwa cheka cheka, unacheka cheka nini?
kweli. Na hii story kwamba huwa mnasikia taarifa kwamba kuna vitu vinaendelea upande wa Ibraah na nini, ni wanazungumza wao au ni story tu watu wanazungumza watu wengine? Yaani wanazungumza nini yani?
Sasa unajua jambo mpaka likishafika nje, ina maana ni jambo ambalo linazungumzwa na wao wenyewe, umeelewa? Lakini kama mkiweka system vizuri, kaiweka system ikakaa sawa, ili haya masuala hayawezi kuja kutokea kwa affect brand yenu au brand ya kampuni au vitu gani. Wekeni mambo yenu vizuri, wekeni mambo yenu vizuri, pangianeni vitu fulani, wekeni procedure vizuri, pangeni mikakati vizuri inavyotakiwa kwenda. Kama ni mkataba unasema watu mnatakiwa kwa mwaka mfanye kazi sita, basi zinatakiwa sita kweli zifanyike kweli kweli. Isiwe sasa kama vile mnamsaidia. Unajua kuna kasumba imekuwa kwenye hili game, hasa hususan game la wote, iwe mziki, iwe nini, iwe nini, iwe makampuni, yanakuwa yakimwajiri mtu, yanamwajiri azifu, yanamsaidia.
Mm.
Hii ni kasumba hii. Unamsaidiaje mtu mwenye kale? Unamsaidiaje mtu ambaye anakuingizia hela? Yaani wewe unamkata 60% kwenye kazi zake, alafu unatoka unakuja unasema unamsaidia. Unamsaidia nini?
Mm.
Unamsaidia au ni wajibu wako kwa sababu unakula hela? Umeelewa? Na hii imekuwa ni sehemu tofauti tofauti. Yaani hata watu wanashindwa kusimamia mamlaka yao, inakuwa unakuwa kama vile amekuja hapa ametusaidia kisima. Amewasaidia kisima, amekuja kufanya jukumu lake la kuchimba kisima kwa wananchi, sio kukusaidia. Sasa hii imekuwa ni kasumba ambayo imejaa mpaka kwa Watanzania. Wamekuwa sasa imefikia tu hata msanii akijigamba inakuwa sasa ni shida. Ah, huyu anajigamba sana huyo, akome. Sasa akome vipi? Msanii bila entertainment, bila kujigamba gamba, huyo msanii anakupenda, utampenda wewe?
Mm.
Msanii amepooza tu, amekaa tu kama nani, utafikiri si kitu gani amepooza pooza, utampenda nini? Msanii lazima aje kujimobafai nini na nini na nini ili vitu viende, aweke kazi yake hapo iende. Zile ni entertainment. Yule ni anakuentertain wewe ili uweze kupata burudani, ili uweze kufuatilia muziki wake, uweze kufanya nini. Unapata hana hiyo hela ya kusema na yeye aende akachukue li mama au li demu moja hivi classic akaliweka hapa na yeye akawa na nini kama vile ambavyo wanafanya wengine. Anafanyeje? Itabidi tu naye ajigambe gambe. Kama mnaona mdogo wangu nani D Voice anajimwamba fai, wanamwambia tulia wewe sasa, nini, mwacheni. Mtu anatengeneza brand yake. Hii ni kawaida, hii ni entertainment. Hii mtu kwenye entertainment lazima watu muwe free, mtu awe ana uwezo kujimwambafai namna gani. Hiyo imenikuta hata mimi, umeelewa?
Mm.
Nilivyokuwa kwenye lebo, nilivyokuwa kwenye kampuni niliyotoka, ni mambo ya kujimwambafai inakuja sasa, tukomeshe. Wazee, hii ni entertainment. Hii Mimi hata kama nikikwambia na milioni 700 ndo usinipe dili la milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 10. Usinipe kwa sababu nilikwambia na milioni 700.
Sawa sawa.
Usio unanielewa logic yangu inavyoenda. Mimi nazungumzia kwenye engo, sio ubaya. Nazungumzia engo, watu tuache kuwa tuna unajua kuna vitu watu kuna tofauti hapa kitu viwili. Unajua kuna kumsaidia mtu, kuna namna fulani unapotaka kufanya jambo, unafanya jambo kwa ajili ya, au unafanya jambo, unajua kuna kufanya jambo na kufanya jambo kwa ajili ya. Kwa ajili ya, unataka kufanya kwa ajili ya macho ya watu, azipo kuone wewe kama mtu mwema sana, una roho nzuri, unasaidia watu nini na nini. Lakini mtu anayefanya jambo anafanya jambo, hawezi kuangalia huyu ni nani na wala nani. Huyu anafocus kwamba bwana, mkataba unazungumza, tufanye kazi, tufanye kazi, mdogo wangu, twende, tukitoka hapa tunaingia Nigeria, tukitoka Nigeria tunasambua Marekani, tunasambua. Huyu anafanya kazi, anafanya kitu. Lakini ukitaka kufanya kwa ajili ya, safari lazima iwe fupi. Ukiikosa hiyo ya, lazima shughuli iwe lazima hapo katikati kunakuwa kuna shughuli. Lazima wanaonielewa watanielewa, wasionielewa watatulia na wenyewe kidogo.
Kwa maelezo haya Lukamba, unampa credit Diamond Platnumz kwa usimamizi mzuri ambao anao dhidi ya wasanii anaosimamia. Kwa maelezo haya sasa.
100%, 100%, kwa sababu ukiangalia hata hao waliotoka wote karibia almost wote ukiangalia, mwangalie Chui, mwangalie Konde, mwangalie nani huyu, Zuchu, mwangalie Mbosso, mwangalie angalia watu wanaosimamiwa.
Mbosso.
Unaelewa, unaona kabisa they are powerful, wana kitu something, unaona kabisa hata akisimama mbele unaanza unasema huyu msanii. Unaelewa eh? Lakini hata hapo hawakuwekewa ile kwamba sasa kwamba ametoka na wekewa bilioni, hamna mtu aliyolipa bilioni pale. Unaelewa pale. Sasa wewe Ibra kwa brand gani ndugu yangu, na kwa hela gani ya investment hapo wewe utamchaji bilioni?